Unakopa 500,000, chanzo cha kulipa ni mshahara, alafu 500,000 uliokopa unataka kuweke tiles chumbani kwako. Haki ya nani? My friend, pesa haipendi. Niliwahi kusema pesa haitaki watu wenye shida. Watu hawakunielewa kabisa mzee. Pesa haitaki shida, ila shida zinaondoa nini? Pesa. Maana yake ukiwa na shida tu, pesa ulizonazo zote zinaondoka. Zinaenda kwa wapi? Kwa yule ambaye anatatua shida yako. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na mentality ya kutatua shida ili upate pesa kuliko kuwa na mentality ya kutafuta mikopo ili utatue shida. Kuwa na fikra za kupata madeni ili utatue shida za kila siku ni mbaya kuliko kuwa na fikra za kuzalisha. Lakini nimesema jambo la kwanza ni kukopa kwa lengo mahususi na liwe sahihi, lakini pia panga kulipa kabla ya kukopa. Jambo la tatu nimesema epuka kukopa kwa watu wengi kwa wakati Jambo la nne, kuwa mkweli kwa mtoaji wa mikopo pale ambapo sasa mambo yamefanya yamekugeuka.
mmoja.
Sasa hili linawahusu wale ambao tayari washadumbukia, ila wewe kama hujadumbukia hii swala naomba usilisikilize kabisa, usije ukaingia huko, ni kubaya sana. Weka mawasiliano ya wazi na yule aliyekukopesha. Hii nadhani nilifafanua hata last Sunday kwamba mtu msiri, mimi nimekukopesha, umekwama kweli kihalisia, baada ya kunifesi na kunielezea ukweli unakuwa unanikwepa, halafu huna uhakika, unaendelea kunipromise kesho kutwa brother, yani kesho kutwa ni fresh, kesho kitu inafeli, unaambia mwanangu, yani nipe siku tatu, siku tatu zinakuja hamna kitu, naambia bwana, yani Jumamosi, yani nasawazisha Jumamosi na feri, mwisho wa siku nagundua haiwezekani. Sasa ushadanganya mara sita, unarudije kumwambia huyu bwana kwamba bwana nina shida sio nani?
Nakimbiana.
Ile hatua ya kwanza ukishaona vitu haviendi for the first time, usimpe promise, sema ukweli. Kama utajua utachelewa kulipa, toa taarifa mapema, usisubiri mtu ashaweka mahesabu yake kwamba Jumatano Msiri atanilipa, anashangaa Jumatano ndio unampigia simu hiyo hiyo, ah brother nimekwama. Hii si hapana hapana. Hata kama mtu ana huruma hata kuona wewe ni mwongo, kwa sababu wewe kwa nini uniambie siku hiyo ambayo unataka ulipe? Kwa hiyo communicate, wasiliana mapema. Kama umesema Jumatano, basi Jumatatu umfuate. Alafu mambo ya mikopo, usipige simu na kutuma message. Mimi nilisoma The Art of Negotiation, sayansi ya kufanya ya kupatana, lakini pia sayansi ya mikopo. Always, siku zote usitume message wala kupiga simu kwa mdai wako, mfuate kanaye, kwa sababu kwenye simu sioni sura yako, sione macho yako. Tukionana ukinidanganya najua, ukisema kweli najua. Hiyo ni mimi, wengine sijui, lakini watu wengi wao wanafahamu. Hata ukifeki kwa unatia huruma huku unadanganya, atajua unatia huruma lakini ni mwongo. Kwa ni vizuri kumfesi mtu anayekudai.